UARABUNI anauzwa aliyelia kwenye harusi ya Ali Kamwe. Ni maneno ya Maimartha Jesse ambaye ameweza kufunguka baada ya mmoja ya viongozi wa klabu ya Yanga kuweza kulia kwenye harusi ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Kwa mujibu wa Maimartha Jesse, amedai kuwa Alwatan Abdulrazak kulia kwenye sherehe ya rafiki yake Ali Kamwe ni kitendo cha kushangaza na UARABUNI anauzwa pia anaonekana hahudhurii vikao vya wanaume. Kwa mujibu wa Maimartha, ameweza kudai kwamba Alwatan alionyesha kitendo ambacho sio kizuri, ambacho ukiwa kama nchi za UARABUNI basi unaweza kuuzwa. Kwa mujibu wa Maimartha anadai kwamba mwanaume ukiona analia kwenye harusi ya mwanaume mwenzake, basi huwa kunakuwa na mambo mawili ambayo wengi huwa hawawezi kuyajua, pengine ni urafiki uliopitiliza au kuna mambo ambayo wameyapitia wakiwa wawili, hivyo haamini. Hayo yote aliweza kuyatoa baada ya Alwatan ambaye yupo kwenye kitengo cha habari kwa upande wa digital pale Yanga, basi alionyesha kitendo cha kulia wakati Ali Shabani Kamwe akiwa anaoa mwanamke anayejulikana kwa jina la Jasmine, ambapo alidai kwamba alionyesha akiwa analia huku wengi wakiwa wameduaa kwa kilio ambacho aliangua kiongozi huyo, huku wengi wakidai kwamba ni nini ambacho kilikuwa kinamliza wakati anayeoa ni mtu mwingine, huku wengi wakidai kwamba alikuwa analia pengine kwa yale ambayo alipitia Ali Shabani Kamwe, ndio alikuwa anamuuliza kwamba ni kweli ameweza kuoa au kuweza kuoa au ni kama anaota. Kwa mjibu wa Maimartha Jesse, anadai kwamba kitendo hicho kwa mwanaume sio kizuri, na vile vile unakuwa huhudhurii vikao vya wanaume, kwa kuwa wanaume wakiwa kwenye vikao lazima waonyane mambo fulani ambayo hayapo sawa, ikiwemo hiyo ya kulia, lakini pia ya kupiga magoti kwa wakati unavalisha pete. Ni vitendo ambavyo sio vya kistaarabu, hivyo mwanaume hutakiwi kulia wala kupiga magoti wakati unamvisha pete wala unavishwa pete na mwanamke wako.